Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, safari yetu imekuwa na mafanikio makubwa, mchezo wetu umekuwa na faida kubwa kwa upande wetu. Safari yetu of course imekuwa na panda shuka za hapa na pale. Nyote mnakumbuka tulitoa taarifa ya kwamba tulidelay kwa siku moja, tulitoka hapa tukaenda mpaka Kilimanjaro. Kufika Kilimanjaro ndege ikashindwa kuondoka, kwa hiyo ikabidi tuondoke kesho yake. Kwa hiyo plani yetu ya kufika Morocco na kukaa siku mbili kabla mchezo ikawa imeharibika, ikawa tumekaa siku moja, siku ya pili tukaangukia siku ya mchezo. Lakini yote kwa yote mechi yetu tumecheza na nyote mmeona. Naweza nikasema ni kwamba ni moja kati ya mechi bora sana ambayo Simba tumecheza katika mchezo ule. Tulikuwa kwenye kiwango cha hali ya juu sana, tulikuwa na discipline ya hali ya juu sana kwenye kukaba, kwenye kushambulia, na hata ukisikia wanaokosoa kuhusiana na Simba kupoteza ule mchezo, wanakosoa makosa ya mtu mmoja mmoja. Maana yake ni kwamba timu ilitimiza majukumu yake, lakini makosa ya kibinadamu, makosa ya mpira mguu yakaweza kuwapa advantage Raja Casablanca. Sisi kama Simba pamoja na kupoteza mchezo ule, lakini tumeridhika na tumeridhishwa na kiwango kile, kwa sababu sasa tumeshajua ni kwa namna gani tunapaswa kwenda kucheza kwenye hatua ya robo finali. Tukipangiwa Wydad tumeshajua namna gani tukacheze katika uwanja ule wa Mohamed wa tano. Tukipangiwa Mamelodi Sundowns tutajua namna gani twende tukacheze pale Pretoria. Tukipangiwa Esperance de Tunis tunafahamu ni kwa namna gani twende tukacheze katika mchezo huo. Kwa hiyo mchezo ule ulikuwa ni mchezo wa darasa, ni mchezo wa kupanga tunaendaje hatua inayofuata, na tumefanikiwa pakubwa. Kwa sasa tunasubiri tu draw ipangwe, tujue tunakwenda kucheza na nani katika hatua inayofuata.
Tuliona kusema kwamba anayewatamani na nyinyi pia mnamtamani vivyo hivyo.
Yes, katika timu nane za Afrika kila mmoja lazima atakuwa na mtamani, nikipangiwa huyu mimi nitaenda kuishi naye. Sasa anayetutamani sisi na sisi tunamtamani vile vile. Kwa hiyo kama Mamelodi anatutamani Simba Sports na sisi tunamtaka kinoma. Kama Wydad anatuhitaji na sisi tunamhitaji kinoma noma. Na kama Esperance anatutamani na sisi tunamtamani vile vile. Kwa hiyo hatuna ambaye tunamhofia katika hatua hii. Yeyote ambaye tutapangiwa naye Simba tutaruka naye.
Semaji, unadhani kwa nini watu wengi wamehusisha Mamelodi? Kwa nini Simba na Mamelodi? Tunafahamu Simba Queens ilishakwenda kucheza na Mamelodi katika michuano iliyopita, lakini nyinyi sasa Simba Senior, kwa nini mmekuwa mkihusishwa sana na klabu hii?
Sijui wanaotuhusisha ndo watakuwa na majibu, lakini draw it's either Mamelodi, Wydad ama Esperance. Kwa hiyo yeyote hapo ambaye Simba tutapangiwa naye sisi tuko tayari kucheza naye. Wale ni wakubwa wenzetu na wao wanatambua kama sisi ni wakubwa wenzao. Hii ni robo fainali ya tano, ya nne mfululizo. Kwa hiyo na sisi pia tuna uwezo vile vile wa kushindana. Tumekuwa tukiishia hatua ya robo fainali kwa mara nyingi, lakini this time around tunakwenda kuvunja mwiko, tunaitaka nusu fainali. Msimu uliopita Mamelodi aliishia hatua ya nusu robo fainali, Raja aliishia hatua ya robo fainali, sisi hatua ya robo fainali. Kwa hiyo hakuna wa kumhofia mwenzie hapa, wote tuna historia ya kufanana kuelekea kwenye robo fainali yetu.
Kimekuwa ni
Ahmed Ally, tumeona Shomari Kapombe akipata majeraha katika mchezo wa Morocco. Ripoti ya daktari inasemaje huku tukielekea kwenye dabi ya Kariakoo?
Ripoti ya daktari ni kwamba tunaporejea hivi anakwenda kufanyiwa vipimo ili ijulikane ameumia kiasi gani ama jeraha lake lina maumivu kiasi gani. Siku ile aliangukiwa na mchezaji wa Raja Casablanca kwenye eneo la goti akapata maumivu akashindwa kuendelea na mchezo, lakini pale pale daktari aliweza kumwangalia jeraha lake kwa jicho la kidaktari halikuwa na madhara sana, lakini tumerejea sasa, anakuja kufanyiwa vipimo zaidi ili tuangalie ni kwa namna gani jeraha lake ni kubwa na atakuwa nje kwa muda gani. Kwa hiyo kwa hivi sasa taarifa rasmi ni kwamba anakwenda kufanyiwa vipimo ili tujue atakuwa nje kwa muda gani.
Kumekuwa ni kizingiti kigumu sana kuvuka kutoka robo fainali kwenda hatua ya nusu fainali. Kuna siku 20 hapa za maandalizi. Kama management, kuna maandalizi gani extra ambayo pengine mnawezekana mkawa mnaandaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba pale tulipokuwa tunaishia kwenye misimu kama mitatu iliyopita tunaivuka kwenye hizi siku 20 zilizobaki?
Maandalizi ni makubwa, lakini maandalizi yanatokana na commitment ya wachezaji.
Wachezaji wakiamua hakuna kinachoshindikana. Sisi kama management tunafanya maandalizi yetu ya kiutawala kutengeneza logistics zote, kuwapatia zawadi pamoja na mabonus ya kutosha kuhakikisha kwamba wanakuwa na mamorali ya kutisha kuelekea katika mchezo huu. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kinakwenda kutuvusha katika robo finali ya safari hii ni wachezaji wetu kuongeza commitment. Commitment tuliocheza robo finali ya 2018 na TP Mazembe, commitment ya robo finali tuliocheza na Al Ahly, commitment ya robo finali tuliocheza na Kaizer na Orlando zinapaswa kuunganika sasa, iwe commitment moja kubwa, iwe commitment ya ubora, tukaichanganye safari hii twende nusu finali.
Umetumia nafasi hii kumwalika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye mechi yenu ya robo finali. Pengine mnadhani pia hiyo inaweza ikaongeza kuwa chagizo la morali kwa wachezaji kuelekea kupata matokeo kwenye mechi hiyo?
Ya mkuu wa nchi yuko juu pale, maanake ni kwamba unapaswa kumfurahisha. Kwa hiyo kama atakuja hakuna mashaka hata kidogo, atafurahi.
Ahmed Ally, Mzamiru Yassin amekuwa akizungumza mitandaoni, mechi tatu bampa to bampa za kimataifa, timu ya taifa kacheza mara mbili, kacheza kule Misri na Uganda, akarudi Dar es Salaam akabonda na Uganda, akaenda Morocco akabonda na Simba. Ni mchezaji kwa sasa na kikosi cha Simba, ni unaweza kumuelezeaje?
Mzamiru Yassin ikitoka orodha ya wachezaji bora wanaowania tuzo ya mchezaji bora Tanzania, Mzamiru Yassin jina lake litakuwa hapo. Amekuwa akifanya kazi kubwa sana ndani ya misimu hii miwili, misimu mitatu. Amekuwa na kiwango cha ajabu sana, amekuwa bora kweli kweli, amekuwa ni mhimili wa Simba, amekuwa ni mhimili wa Tanzania, ameifikisha Simba robo finali kwa jasho lake. Mzamiru Yassin kiwango chake hakielezeki na wala hakipimiki. Hatujawahi kuona mchezaji wa Kitanzania akiwa kwenye kiwango bora kama ambacho yuko nacho Mzamiru Yassin hivi sasa. Juzi mliona namna ambavyo aliwakata nyaya pale pale Raja Casablanca. Alikuwa anapita katikati ya watu, wap, anachukua mali anaondoka. Niseme tu ya kwamba yupo kwenye kiwango chake Mzamiru Yassin, anastahili heshima na pongezi kubwa sana. Ni ubora wa hali ya juu. Halafu hashuki. Mechi hii akikupa 10%, mechi ijayo anakupa 12, inayofuata anakupa 15. Yaani kiwango chake kinaongezeka siku hadi siku. Yaani ni mchezaji ambaye ni zawadi kubwa sana ambayo Simba tumeipata na tutaendelea kumtunza aendelee kuitumikia Simba Sports.
Jean Baleke anapita yu. Toka amefika hakuna mchezaji kwenye eneo la ushambuliaji tangu ameingia alifunga magoli mengi kuliko yeye. Kaipiga Mtibwa hat-trick na bado amefunga goli la kideo sana Morocco. Ndio tuseme pre-season yake inakolea ili kwa msimu ujao Baleke moto kuwaka.
Yule Jean Baleke msimu huu tumwache kidogo sababu ndio amechelewa na nini, lakini msimu ujao yule Jean Baleke anakwenda kufanya balaa kubwa sana Tanzania, anakwenda kufanya balaa kubwa sana Afrika. Ni mshambuliaji mwenye kali, hajawahi kutokea mshambuliaji wa sampuli kama yake. Ni mshambuliaji, can you imagine, ndani ya siku chache hizi, lakini Jean Baleke anaweza kufunga kwenye Champions League. Kuna watu hawajawahi kufunga kwenye Champions League barani Afrika. Jean Baleke. Na mara ya mwisho Raja Casablanca kuruhusu bao katika uwanja wao wa nyumbani ni Aprili 22 mwaka 2022. Yaani mwaka jana. Raja Casablanca wamekaa mwaka mzima hawajaruhusu bao katika uwanja wao wa nyumbani. Jean Baleke amekwenda amekata utepe. Mara ya mwisho Raja Casablanca kufungwa bao pale katika uwanja wao nyumbani walifungwa na Al Hilal. Wengine wote wanaokwenda pale wanatoka patupu, lakini Jean Baleke amekwenda kufunga goli pale, si jambo dogo hata kidogo. Kwenye hii hatua ya makundi amekwenda Horoya, amekwenda Vipers, amekwenda nani, wote wameenda kuzurura tu pale, lakini Jean Baleke amekwenda ameandika amefunga goli, na sio goli la mama ni bebe, sio goli la buba, ni goli la kideo. Ilifanyika pressing kwa Chama, jamaa akachachawa, Muzamiri akachukua boli kama anapiga ndefu akamwekea ndogo pa, ikamkuta Jean Baleke, kipa akaja ovyo ovyo akanyanyua namna hii.
Magoli kama yale utayaona Bundesliga, magoli kama yale utayaona La Liga, magoli kama yale utayaona Simba Sports Club, magoli kama yale anafunga Jean Baleke. Mtu mwingine mwenye wasiwasi na maisha na namna ambavyo uwanja ulikuwa unapiga kelele, angetaka kuondoka na boli, angetaka sijui afanyaje, lakini Jean kachukua mali pap kutoka kwa Muzamil, amegeuka tu kakuta mabeki wawili na kipa amekaa ovyo ovyo, kaichop.
Semaji,
Kuna kufunga na kuwafunga Raja Casablanca na kuna kufunga uwanja Mohamed wa tano.
huko mmetoka na kuweka rekodi, maana kuna hiyo rekodi wameandika tena na rekodi nyingine nyingi, peji mbalimbali zinazotoa taarifa za mpira Afrika. Nyinyi kama Simba mnajisikiaje? Maana
Sisi haya ndio maisha yetu Simba Sports Club. Marekodi rekodi, kufanya vizuri, sisi ndio maisha yetu. Msimu wa 4 tunacheza robo finali, yani ni Al Ahly, ni Wydad, pengine Mamelodi, ndio watu wenye uwezo wa kukipi hiyo rekodi ya kucheza robo finali mwaka na mwaka. Wengine wanabahatisha tu, kaingia mwaka huu kapotea miaka 5 karudi tena, lakini Simba ndani ya miaka 4 nacheza robo finali. Kwa sisi ni watu wa marekodi rekodi. Afrika Mashariki na Kati hadi kusini mwa jangwa la Sahara kuelekea ghuba ya Uajemi kwenye pembe ya Afrika tuko Simba Sports Club. Kusini huku yuko Mamelodi peke yake. Timu 6 kutoka Afrika Kaskazini. Na Waarabu wale unaoona kwenye robo finali ndio timu za mpira za Uarabuni. Wengine wote ukimwona Mwarabu hayupo pale ni mzurulaji tu.
Lini mnarejea kambini kujiandaa na michezo? Tunaona mna michezo mitatu hapa, ikiwepo Azam Sports Federation dhidi ya Ihefu, lakini pia wa ligi kuu dhidi ya Ihefu pamoja na sijamaliza.
Swali lako refu sana. Kiufupi ni kwamba tunakwenda kupumzika hivi sasa. Vijana wanakwenda kumwagilia moyo, safari imekuwa ndefu. Wanapumzika. Ratiba ya lini tunaingia kambini tutaitoa very soon, lakini haitachukua muda mrefu kwa sababu tuna mechi mbili ngumu dhidi ya Ihefu. Tuna mechi tarehe 8 dhidi ya Ihefu, kombe la shirikisho robo finali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, lakini vile vile tuna mechi nyingine ya ligi na Ihefu hao hao ya ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tuna mechi mbili hizi ambazo tunapaswa kuingia kambini haraka mapema ili tuanze maandalizi, kwa sababu Ihefu sio watu wa kuwaendea kichwa kichwa, hawachelewi kukuadhiri.
Hujatuletea zawadi sasa.
Zawadi nimewaletea goli la Jean Baleke.
Zawadi.
Wanasimba wanazungumzia pia dabi ya Kariakoo, labda unaweza kugusia kidogo semaji?
Wanasimba wanazungumzia mechi na Ihefu kwa sababu inatupeleka robo final, inatupeleka nusu finali ya kombe la shirikisho la Azam Sports.
Tarehe 7.
Wanasimba wanazungumzia draw ya CAF tarehe 5. Wanasimba wanazungumzia mechi ya Mbarali kule Mbeya. Kwa hiyo wanasimba wanakwenda kwa matukio hivi sasa, wanazungumzia vitu hivi,
Tatu.
Alafu semaji ulisema tarehe 8, tarehe 8 ni tarehe 7.
usiwasemee uongo. Ni tarehe 7 eh?
Nimeweka sawa.
Sawa, sio kazi yangu kukariri tarehe.
Basi ni tarehe 7.
Tarehe 7.
After tarehe 10 turudia nao kwenye ligi.
Tarehe 10 tena Ihefu, tarehe 16 nakutana na mtani.
Tunasubiri draw kwanza CAF.
16, mbona mnakimbia hivi?
Si bado.
Sasa hizi bado tupo kimataifa.
Lakini umemkaribisha rais tarehe 22. Wakati tarehe 16 ipo hapa karibu tu, ukamkaribisha rais tarehe 22. Au bado tarehe 16 au ngumu
Kwenye kitchen party na harusi ungependa watu waje wapi zaidi?
kwenye harusi?
Tarehe 22.
Chenipati vyombo ndo raha.
Vyombo.